Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu D, Simba kutoka Mbuga Tandale.
Diamond mwenyewe.
Diamond mwenyewe bwana. E bwana, jana stories zilikuwa ni nyingi sana mitandaoni.
Okay. Yeah.
Na nadhani kila story ambayo ilikuwa inatokea basi tulikuwa tunahakikisha kwamba wana Together wanaipata kwa wakati.
Kama hivyo inavyotakiwa.
Bwana, jana ni tuliweza kuwapatia wana Together mpaka wakawa wanasema jamani, Together tulaleni sasa.
Umechoka.
Simu zimechoka. Nikasema simu zimechoka bado. Simu zimechoka.
Notification zinaingia za kutosha.
Kasema bwana, sisi Together tulishaambia ni Together chap chapu, Together kwenye wingi wa habari, Together ambako hatulazi habari. Kwa hiyo kama ni mgeni katika channel yetu na hauja subscribe basi nakuwa unakwama sana mshikaji wangu.
Unakosa vitu vingi sana.
Unakosa vitu vingi sana.
Kweli.
Unaona, kwa wanafamilia wa Together najua ambavyo mna enjoy, najua ambavyo wana enjoy. Kwa hiyo kama wewe pia unataka kuenjoy basi bonyeza subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Bwana, tuko na bwana, toka hii channel imeanza leo ndo nimeongea neno subscribe mwanzo. Wow.
Okay. Kwa mara nyingi waga unaongea mwishoni.
Mwishoni na mwishoni sawa Agatha said.
Sometimes tena unakausha.
Kwa sababu unajua unapotoa kitu kizuri utakiwa kusema subscribe, subscribe. Mtu ana subscribe mwenyewe kwa kuona kitu kizuri.
Okay, sure. Kizuri chenyewe, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Kizuri cha kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Kwa hiyo jamani, leo hadi mwenyewe nimejishangaa kwamba nimesema neno subscribe mwanzoni mwa habari. Lakini usijali, tuko na Diamond Platnumz, Chibu D na kijana wake bwana.
Yep. Na kijana wake.
Jana unaambiwa aliposti picha kama 10 kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa yeye pamoja na mtoto wake maeneo ya nyumbani kwake.
Hatari sana.
Tayari sana.
Watu kumbe wanafanana, umeamini eh?
Watu bwana wanafanana bwana.
Umeamini?
Nimeamini kwa sababu nilikuwa mimi ni mzembe wa kufananisha.
Wakusema kwamba mbona kama vile wafanani, wakamwambia wanafanana hawa.
Lakini bwana wanafanana sana.
Watu wanawaelewa wanafanana sana.
Kweli. Ukiangalia hapa Professor J alikuja na kusema kwamba I say nyie ni mapacha kabisa, akanyosha mikono juu. Yaani manake amekubali.
Jiulize hadi wasanii wakongwe eh?
Manake hawa ni wazazi.
Nani Professor J?
Hawa ni wazazi.
Ni ambao wana watoto.
Wanajua kufananisha watoto.
Ya kwamba hapo kweli wanafanana. Bila chenga kabisa.
Bila chenga. So akasema I say nyie ni mapacha kabisa, I say mmefanana sana.
Mmefanana kweli.
Baada ya Professor J kusema hivyo, kuna tu comment hapa tu wadau ambao wamekuja kudondosha. Huyu hapa anasema kwamba kabisa mheshimiwa, kwa sababu kwamba kabisa ni bila nukta wala doa. Kuna mesa kwamba kabisa mkuu, kwa sababu kwamba amini kwamba hawa watu wanafanana. Kwa sababu kwamba mwambie mdogo wako Mondi hata wa Mobeto anapenda upendo wa baba yake Nyange. Wanamwambia Professor J kwamba mwambie mdogo wako Mondi kwamba hata mtoto wa Mobeto anapenda upendo wa babake Nyange.
Professor J mwambie. Okay.
Unaona, huyu mwingine anasema kwamba Professor J, huyu mtoto asikose kupiga picha na yule bibi wa Diamond Platnumz halisi ambaye ni Mama Dangote. Anasema usikose picha ya huyu mtoto na bibi wa Diamond Platnumz. Tanasha una photocopy mashine tumboni kweli, hukuacha kwamba kweli hakuna haja ya DNA ya mume mwingine kipindi unabeba hii mimba.
Okay. Kwa maana yake hakuna haja ya kwenda kupima. Kwa maana yake wanataka mtoto akapige picha na yule bibi.
Mtoto anataka akapiga picha na yule bibi halisi wa Diamond Platnumz.
Bibi ambaye ni bibi yake Diamond. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba au ndo maneno ya Mange Kimambi kwamba
Wanafanana ukimwangalia mtoto wa Tanasha na yule bibi
yule bibi yule bibi ambaye ni kizaa babake
kiza Diamond, babake Diamond.
Diamond ambaye ndo mzazi mpya huyu Mzee Salumu Nyange.
Mzee ambao mzee Salum Idi Nyange. Okay.
Mange Kimambi alisema pia wanafanana sana.
Wanafanana sana. Yeye na yeye kwa mtazamo wake aliangalia asema ukimwangalia ni Jay na ukaangalia mtoto ambaye kazaa na nili yule bibi yule ambao ndio bibi yake Diamond wanafanana sana.
Huyu mwingine anasema kwamba wanaona gere Lion only I love you, kwa sababu kwamba Mwijaku ataika wapi sura yake. Sasa Mwijaku tena wa nini jamani?
Mwijaku wanakuwa wanamwandama kweli.
Wanamwandamandama sana bwana.
Mwijaku ile kwa ni majokes manini yale kwamba mtoto ni wa kwangu, damu yangu ile, kwa ni utani jokes za hapa na pale nini, siku zinaenda.
Yeah.
Watu hawapendi hata utani.
Wanachukua kama ni serious hii swala.
Huyu hapa sasa kwamba photocopy hii jamani, Tanasha alikuwa na photocopy machine kwa warm yake. Anasema kwamba hii wewe kabisa, I say, yani wewe ni Diamond kwenye huyo mtoto. Huyu mwingine anasema kwamba huyu ndiye simba wa kweli kabisa, hatutaki DNA hapa. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini yani hawa watu wamefanana hivi. Si mtu na babake bwana, wewe hujui kwa nini tena?
Unauliza kwa nini?
Hapa mwingine anasema kwamba papa huyu ni Nasibu Junior mwenyewe, au sio?
Hapana, sio yeye. Huyo ni fan page.
Huyu ni fake. Wanafanana pia.
Lakini mpaka number of followers ya leo, huyo ana tatu na huyo ana watatu. Huyu hapa amemfollow nani NJ Tanasha na amemfollow Dylan, Tanasha na babake. Ambao ni Tanasha na ile NJ OG.
Kwa jamaa alifananisha kila kitu.
Kila kitu na yeye huyu hapa, afu ukiangalia hata number of followers wanalingana lingana. Kwa hiyo unaweza kupotea na ukaenda kwa huyu hapa jamaa.
Huyu hapa anasema kwamba we mtoto wa Diamond umeshajua kuandika wakati huu tu. Mwingine anasema kwamba Simba, kwa sababu kwamba this is your photo copy. Kwa sababu kwamba Nasibu holding Nasibu. Kwa sababu kwamba Nyange family. Kwa sababu kwamba uzuri wa kuwa wazazi hata msipopendana mtoto anawaunganisha Uganda, Kenya, Tanzania. Tayari sasa tunasubiri mtoto Burundi, Rwanda na Kongo.
Mpoki huyo.
Huyu ni Mpoki.
Kwamba anasubiri hata kama uzuri wa watoto, hata kama wazazi hampendani, lakini watoto wanawaunganisha.
Mpoki una Kwa hiyo huyu Mpoki anasema kwamba anataka watoto wengine kutoka Rwanda, Burundi na Kongo.
Kwa maana yake tumeshapata Kenya, Uganda, Tanzania. Kwa hiyo zibaki ile kuunganisha East Africa yote, bado Burundi, Rwanda, Congo.
Huyu jamaa anasema kwamba Kongo lazima hiyo. Huyu jamaa mimi namjua vizuri. Huyu ni jamaa Ali Aprili JR. So anasema kwamba Kongo huyu ni fake lakini. Huyu mwingine anasema kwamba hahaha, we jamaa umeua yani. Kwa sababu kwamba kwa huyu mjukuu wa Nyange atatuletea tu tuwe na tumaini. Kwamba kwa huyu mjukuu wa Nyange atatuletea tu tuwe na matumaini. Kwa sababu kwamba Zanzibar kwa Zuchu usisahau.
Hiyo ni Tanzania tu mle mle.
Kwa Zuchu na yeye wanasema
Sio watu wengine wanakuwa wanasema Diamond na Zuchu, mara si siku hizi, mara yule Aaliyah na Zuchu wana beef kwa sababu yani unajua ni mtandao jamani.
kwamba anamchukia Zari.
Yule Aaliyah yule mtangazaji wa Refresh na Zuchu wana beef sasa hivi kwa sababu eti wana si Zuchu anamchukulia, si Aaliyah si akachukulia, yani zile unajua.
Okay. Kwa sababu kwamba tunasambaza upendo, sisi sio wachoyo jamani. Kwa sababu kwamba nimeipenda hii kabisa Mpoki. Kwa sababu kwamba Mpoki ndugu yangu, namuomba Diamond Platnumz asijaribu kura nini? Kwa yake anasema kwamba asijaribu kuzaa na Mkongomani, atakuwa amejiroga kabisa, atajikuta mimba imemuua.
Kule ni hatari.
Kule ni hatari.
Mbona tutishia amani sasa? Manake wanaanza kututemesha, tuone mipango ya kuzunguka East Africa yote, kumbe sehemu nyingine haitakiwi kukanyaga.
No, ulitaka leo.
Nataka nianze na Tanzania kwanza, nyumbani nyumbani, alafu naweza kuangalia majirani.
Huyu hapa akasema kwamba mapokezi ya Zari au Tanasha ipi ni bora? Nadhani maada jana imetembea sana na tuliwaletea sana.
Imeongelewa sana.
Kwa sababu kwamba jana naona umemwaga, umekuwa mwepesi.
Jamani, watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba jamani Simba leo unaniua kinyama, yani umenisuzia mpaka nywele napenda. Kwamba umenisuzia mpaka nywele
Kwa wamefurahia au?
sijui.
Okay.
Kwa sababu kwamba hii ni kopi kabisa. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kwa wale ambao wanapenda vichekesho njoni kwenye page yangu jamani. Kweli vichekesho.
Chekesho tena.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.